Nimepata, lakini tutaelewana, sio? Mimi nataka ya kwanza ni kushukuru sana mchungaji kwa kutukaribisha siku ya leo na kukaribisha yule mrembo aliye mpya kabisa katika nchi ya Kenya. Lakini sitaki kusema yeye ni mrembo, wanasemanga the new sheriff in town. Na mimi ninafurahi sana kukua miongoni mwa wale ambaye tumeandamana na yeye siku ya leo. Watu wa Taita Taveta, nyinyi mna bahati sana kukuwa wa kwanza kukaribisha naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi sina shaka na huyu naibu wa rais, maana nilipoambiwa leo naandamana na yeye, mimi nilipanda basi ya usiku. Kwa sababu nilikuwa Elgeyo Marakwet. Na wewe unajua Elgeyo Marakwet pale chini. Nikasema siwezi kosa mwito huo, kwa sababu nikikosa naweza kosa kuitwa tena. Nikasema nihakikishe nikuje. Nilifika Nairobi asubuhi na nimefika hapa. Si mnipigie makofi. Mimi nataka tu kuambia Mama Haika, nimesikia ukisifiwa na mimi nikafurahi kwa sababu panapo mama hapaharibiki jambo. Na Waswahili walisema kuvaa dera si kazi, mtanirekebisha. Kazi ni kushikilia. Na huko naibu wa rais umevalishwa dera. Kazi si kuvaa, kazi ni kushikilia. Na uliona ule mwenzako tulimvaisha dera, kumbe alikuwa anafaa kuvaa kanzu kwa sababu haishikiliwi. Sasa wewe jua kushikilia hii dera ya Kenya mzima. Hii dera ni ngumu sana kushikilia, lakini tunakuaminia kwa sababu ulipewa ile docket ya security. Pale kwetu tulikuwa tunalia kila siku, na kwa sasa imetulia. Tunaamini utaweza kushikilia watoto wa Kenya mzima. Hii Kenya yetu kuna watu walikuwa wamehisi hawa ni wadogo sana. Na ukisoma Biblia katika Yohana wa kwanza, anzia tu yote, sitawasomea, mimi si mhubiri na mimi nafanya kazi yangu ya mwanasiasa. Siku nyingine utawasomea na kufafanua zaidi. Lakini kuanzia pale 40 hivi kuendelea mbele, siku moja Yesu aliamua kutembelea Galilaya, akapatana na Philip, ama Filipo kwa Kiswahili. Filipo, si ndio? Huyo Filipo alitoka Bethsaida kwa kina Andrea na Petero. Akaona Yesu akiongea, akaita Nathaniel wa